Chini ya mradi huu kulikuwa na component mbili. Kuna ile component ya kwanza ambayo inahusiana na tafiti zinafanywa kwa binadamu, na tafiti zinapofanywa kwa binadamu pia huwa kuna madhara ambayo yanajitokeza, kwa sababu unafanya tafiti mara nyingi huwa zinahusisha labda dawa, na madhara yale yanapotokea ni lazima yatolewe taarifa, na sisi kama wadhibiti lazima tushirikiane na wale ambao wanafanya tafiti ili kujua madhara hayo yamesababishwa na nini, sababu yanaweza kuwa ni madhara ambayo pengine yanaweza kupelekea kwamba ile tafiti ikasimamishwa ama ikaruhusiwa kufanyaje kuendelea. Kwa hiyo kimsingi zile taarifa zinapoletwa huwa tunazifanyia kazi. Lakini component ya pili ni ile ya kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa ya kawaida, kwa sababu dawa yoyote ile ambayo imeruhusiwa kutumika, karibia kila dawa huwa inakuwa na madhara mbalimbali. Ndio maana mnaona katika zile karatasi za matumizi huwa pia kuna eneo ambalo linaelezea madhara ambayo yanategemewa unapotumia ile dawa. Kwa hiyo kiutaratibu, Mamlaka ya Chakula na Dawa na pia taasisi nyingine zile ambazo zinasimamia miradi mbalimbali hasa inahusiana na masuala ya dawa huwa zinakuwa na utaratibu wa kupata hizo taarifa, na hizo taarifa zikipatikana huwa zinaletwa pia Mamlaka ya Chakula na Dawa kwa ajili ya kufanyiwa tathmini ili kuona kama dawa ile bado inaweza kuwa na faida kuliko hasara, ili taasisi iweze kuchukua maamuzi kwamba dawa hii iendelee kutumika ama kutokana na taarifa ambazo tumezipata pengine dawa hii sasa faida ni ndogo ukilinganisha na hasara, na pia na kwa maana hiyo maamuzi tofauti yachukuliwe. Kwa zile taarifa tukizipokea kweli zinafanyiwa kazi. Sasa ambacho kikubwa kimefanyika ni kutoka katika mfumo ule wa zamani wa kutumia makaratasi kutoa taarifa hizo na kwenda katika electronic platform, kwa maana kwamba either unaweza kutumia simu yako kwa hizi za smartphone ama zile.
Tafiti za afya lazima zifanyiwe tathmini ya maadili au tunaangalia maadili ya utafiti, kwa sababu tafiti za afya zinaenda kwa wananchi. Sasa iwe ni tafiti ya majaribio ya dawa au iwe ni tafiti tu ya kutafuta taarifa kutoka kwa wananchi ili kuisaidia serikali kufanya maamuzi, zote hizo lazima zipite kwenye kamati za maadili. Sasa Taasisi ya Utafiti ya Magonjwa ya Binadamu NIMR imepewa mamlaka hayo kisheria kwa sheria ya NIMR ya mwaka 79, sheria ya Bunge namba 23. Sasa tulianza kama taasisi kufanya hii kazi, lakini baadaye ikaonekana ni muhimu sana kwa sababu tafiti za afya zilianza kuongezeka, especially kuanzia miaka ya 2000 hapo kuja huku mbele. Ilianza kuongezeka kwa kasi. Na taasisi zinazofanya tafiti za afya ziliongezeka kutoka NIMR na Muhimbili, Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili, na taasisi zingine na ma NGO yakaanza kufanya tafiti za afya. Kwa hiyo ikaonekana ni muhimu sasa hizi taasisi ndogo ndogo hizi na zingine ni kubwa tu, tuzijengee uwezo wa kuweza kutathmini maadili ya tafiti yenyewe.
Shukuru sana serikali ya nchi yangu ya Tanzania kwa sababu imetuwekea misingi na taratibu nyingi kwa namna ya kuwalinda wananchi. Mkurugenzi wa TMDA, kaimu na kaimu mkurugenzi wa NIMR wameelezea kwamba taasisi hizi zilianzishwa kwa ajili ya kumlinda mwananchi. Kwa hiyo sisi kama watafiti ambao nchi yetu imewekeza ndani yetu na sisi ambao tuko kwenye kamati za maadili ya kuangalia hizi tafiti kabla ya kumfikia mwananchi, tuna wajibu wa kimaadili lakini na wa kitaaluma wa kuhakikisha kwamba hayo maandiko na tafiti kabla hazijamfikia mwananchi tunafanya nini, tunaziangalia, na ndio hasa ni jambo hilo la muhimu. Kwa hiyo kabla huko mradi huu hatujaanza kufanya, kulikuwa kuna changamoto katika sababu hizi kamati za maadili lazima pia zipitishe. Pia kulikuwa kuna changamoto ya muda mrefu kutumiwa kabla ya hiyo miradi au tafiti hizo kuruhusiwa kwenda kwa ajili ya kufanya utafiti. Sasa hiyo inaweza ikaathiri kwa sababu saa nyingine una mradi labda wa miezi 6 au mwaka mmoja, ukichukua muda mrefu kabla hujapata hicho kibali, maana yake inaathiri namna ya kufanya nini, ya kutekeleza huo utafiti. Kwa sasa na mojawapo ya jambo ambalo tumefanya sasa ni kutengeneza hiyo mifumo ya kielektroniki ambapo uko hapo NIMR pamoja na TMDA kwa namna ya pia ya kuongeza ile namna ya ku speed up swala zima la kuangalia na ku review hizo tafiti.